Wangalivuta fikra zaidi, wangalijua chanzo cha mateso yao. Laiti wangalivuta fikra zaidi, wangalijua chanzo cha mateso yao. Haya maneno ya Mangwasha anajisemea, alikuwa pale kanisani, anasema kwa sauti ya chini ili asiwaamshe wanao, na ulikuwa ni asubuhi ambapo kulikuwa na wenyeji wa Matango wamechomewa nyumba na walikuwa wakizozana kuhusu kilicholeta mkasa ule asubuhi hiyo. Tunaona wengine wakisema kwamba umejuaje, unaithibati au ni uzushi? Wengine anasema hatuwezi kumuona Bwana Chifu Mshabaha, lazima anaelewa mambo haya. Mwingine akasema wapi, kwanza huyo ndiye mnafiki mkubwa, ashapokea mlungura, ameangalia kando, ardhi imeshanyakuliwa. Mwingine ajuza anasema kwa nini tusimuone mtemi mwenyewe? Tuunde kamati ili shida hii itatuliwe. Sasa wewe unajua sasa yule mkule hatupendi kabisa. Hapa mtaambulia patupu, itabidi sasa turejee makwetu Ndengoni, kule kwa mababu zetu. Mwingine anasema subiri kidogo, huko utapata pa kuishi, pale si petu tena, pana wenyewe. Nani atakupa ardhi vivi hivi ujenge? Petu ni hapa Taria, mtaa wa Matango, hatuna pengine pa kwenda. Mzungumzaji wa kauli hii katika kujenga riwaya ametumika kuendeleza maudhui ya ukombozi pale anapofungua shirika linalotetea haki za vijana na watoto. Anaendeleza maudhui ya mapenzi na kupitia pale wanapooana na Mrima. Anatumiwa kuendeleza maudhui ya ajira na changamoto wanazozipitia wafanyakazi, kwa mfano kudhalilishwa kazini na waajiri wao. Ametumiwa kuendeleza maudhui ya migogoro katika ndoa ikiwemo ulevi ambayo huwa ni vizingiti. Ametumiwa kuendeleza maudhui ya ulezi mwema kwa pale anapowalea wanawe vizuri na kisha kwamba amewapa mahitaji yao yote, amewatimizia yale mahitaji yao yote. Ametumiwa kuendeleza motifu ya ndoto, motifu ya safari. Ametumiwa kuendeleza motifu mbinu ya dialojia. Ametumiwa kama kiakisi cha watu ambao wanawake ambao wamewajibika katika jamii. Ametumiwa pia kuonyesha nafasi ya usuhuba mwema. Ametumiwa pia kuonyesha na kuendeleza maudhui ya ukombozi na kujikomboa kimawazo kutokana na uhafidhina. Ametumiwa kuendeleza maudhui ya udanganyifu ama tuseme ni werevu kwa kiasi fulani. Kuonyesha sifa za wahusika wengine kama Mrima, kama mtu ambaye ni msaliti. Pia kujenga wahusika wengine kama Mbungulu ambaye ni mwoga pale anapomwambia kwamba waandamane naye, Mbungulu anakataa na kadhalika.